Mnaniweza nini?
Problem.
Ah, samani. Nahisi wewe ni mwenyeji maeneo haya.
Ndio, mimi ni mwenyeji kwenye huu mtaa. Kuna shida gani?
Okay, vizuri. Tumeelekezwa kwenye mtaa huu kuna sehemu kuna vijana wanakaa. Na baadhi ya vijana kuna kijana anaitwa Joe. Sasa sijui utakuwa unamfahamu.
Kwenye huu mtaa wakina Joe wapo wengi. Sijui namzungumzia Joe nani?
Huyu hapa.
Huyu Joe anapenda kukaa kijiwe cha kule mbele kule. Ila hizi siku mitatu sijamuona. Lakini unaweza ukaenda utawakuta.
Una hakika dada?
Ndio, na uhakika. Hamna shida nyingine?
Unaweza kwenda.
Wewe tena kwangu. Umefuata nini hapa?
Mpenzi wangu, mbona kwa hasira hivyo? Ungenikaribisha kwanza afu tukaongea.
Kwa hiyo wewe, yaani unajua unanichanganya. Yaani umetoka huko ulikotoka, umetembeza miguu yako hadi hapa. Umekuja kufanya nini? Niambie nini kimekuleta hapa?
Hapana, ila nimekuja hapa kwa ajili ya kukuomba msamaha.
Msamaha upi? Unataka nikusamee nini? Hivi unahisi ile tukio mimi nimesahau eh?
Hebu naomba unisikilize basi. Na ndio hilo lengo ambalo mimi nimelijia hapa. Sifa, nakupenda sana wewe. Na lile tukio ambalo lilifanyika pale sio tukio la ukweli. Ni uongo, ni mipango tu ya wanadamu. Kwa sababu binadamu hawapendi kuona una mtu. Unajua wewe ni mzuri sana. Kwa watu wakiona una mtu lazima watakuonea wivu. Wale wadada siku ile waliotufanyia fujo, mimi siwajui, siwajui kabisa. Ila yule mmoja namjua kwamba ni muuza mboga.
Problem, problems, problems, TATIZO!
Kumekucha tena. Muuza mboga aje kwako na mashoga zake.
Alikuwa ananidai hela yake ya mboga. Kwa hiyo nilimcheleweshea kumlipa. Akaona tu aje na marafiki zake wanifanyie fujo pale nyumbani. Ila sio kwamba ni mke wangu au mpenzi wangu. Mimi unajua kabisa nakupenda wewe peke yako. Na yule sio vitu vyangu kabisa. Wewe mwenyewe unajua vitu vyangu ni wewe. Naomba unisamee basi. Yaishe afu turudi kama zamani.
Hivi nasi mimi nitakuelewa kirahisi rahisi tu? Wewe usitake kunizoea, sawa? Rudi ulikotoka.
Sifa mpenzi wangu. Naamini bado una hasira na mimi. Lakini naamini kwamba upendo wako hauwezi kufutika ndani ya moyo wako.
Alafu unataka kufanya mimi mjinga eh? Muuza mboga aje kwako na mashoga zake kweli? Hivi unanichukuliaje labda?
Sifa mpenzi wangu. Naomba unielewe.
Unataka nikuelewe nini? Kipi labda? Hivi unahisi mimi nimesahau yale matukio uliyofanya kule nyuma? Sijasahau chochote kile. Nakumbuka kila kitu.
Naamini huwezi kusahau kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo uliniambia na nilikuwa sijakutimizia. Lakini siku hizi mbili tatu nilikuwa bado naipambania jambo lako. Na usichokijua sasa, kuna dili nilipata la pesa ndefu sana. Kwa hiyo nakuahidi nitakufungulia biashara na nitakupa hela ya mtaji mwingine hata ununue gari. Sawa?
Mpenzi wangu hapo ni uongo. Gari lipi? Wewe mwenyewe umekuja unatembea kwa mguu hapo. Sasa hapo ushaanza kunidanganya tena.
Kutembea kwangu kwa miguu wala usijali. Alafu unajua sasa mimi mtaani sitaki kuonekana kwamba nina uwezo. Kwa sababu kuna vibaka, mwisho wa siku wanikabe, waniue, afu nikupoteze mpenzi wangu. Na kama uamini, basi hata muda huu au kesho twende nikakufungulie biashara, nikuonyeshe nilipokufungulia biashara yako. Sawa mpenzi wangu? Ila tu madam umenisamehe.
Okay, nimeshakusamehe.
Tabasamu basi, maana yani ukinuna unakuwa mbaya.
Yaani wewe ndio chanzo.
Hizi siku mbili tatu sielewi. Hamna mchongo wala nini. Alafu kiangalia mabraza wametuacha.
Oa, yaani mimi sielewi tena mwanangu.
Mbona kama mamwea wanaweza kutuletea noma, alafu kiangalia tupo peke yetu wadogo. Tupashe hapa.
Hey, Konki.
Hey, mzee.
Uko wapi?
Tuko maeneo ya kati hapa.
Lakini mna akili timamu, mnajali kama mnaoitwa mnaoitwa. Yaani mimi nimewaiteni nianze kufika mimi alafu nyinyi niwasubiri, si ndio? Mimi nimeshawaambia kwamba muje, sina muda mwingine wa kusubiri tena. Fanyeni haraka, mbona mnakuwa wapumbavu namna hiyo?
Haya, sawa.
Acha ujinga bwana.
Wakishanuka mzee.
Ah. Sasa tunafanyaje mzee? Yule bwege tuna siku mbili hatujampata.
Sasa sijui inakuwaje na yule mzee alivyojeuri, ana roho mbaya.
Itabidi tuondoke. Yule mzee ana roho mbaya sana, anaweza katuua.
Sema haina budi. Tukaze tako tukamsikilize mzee.
Okay, bye order.
Tatizo! Problem.
Konki.
Naam.
Yaani nyinyi nimewaiteni hapa, matokeo yake naanza kufika mimi niwasubirini nyie, si ndio?
Samahani mzee, kuna dharura ilijitokeza.
Sitaki kusikia hilo neno. Unataka kuniambia hiyo dharura na mimi na nani cha kwanza? Hivi niulize swali. Ninyi mmeniajiri mimi au mimi nimewaajiri ninyi? Konki, una akili timamu? Unanieleza kitu gani? Yaani mnanieleza nini?
Tatizo! Alles small problems. Alles so small problems.